Rais wa Kenya William Ruto amekamilisha ziara yake ya siku mbili nchini Tanzania, akitoa wito wa ushirikiano wa kikanda na wa kiuchumi, akizitaka Kenya na Tanzania kuimarisha uhusiano na kuepuka tofauti zinazowagawanya majirani hao wawili. Akihutubia bunge la Tanzania mjini Dodoma mapema leo, Ruto amesema kwamba anaunga mkono juhudi za uwekezaji Tanzania, ikiwa ni pamoja na pendekezo la ujenzi wa kiwanda cha kusafisha mafuta katika mkoa wa Tanga kwa ushirikiano na Uganda. Kiongozi huyo amesema mradi huo utanufaisha ukanda wa Afrika Mashariki, hasa wakati huu uchumi wa dunia unapitia msukosuko kutokana na vita vya Iran. Ziara hiyo imegubikwa na nipe nikupe kuhusu pendekezo hilo, huku mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan akidai kutohusishwa katika mpango huo na kuzua sintofahamu. Aidha, Ruto amesisitiza umuhimu wa uwekezaji wa kibiashara katika mataifa hayo mawili ili kuongeza nafasi za ajira na kuimarisha uchumi.
Waheshimiwa wabunge, kuna msemo unaosema unaweza kuchagua rafiki, jirani unapatiwa na Mungu. We share a border that stretches nearly 800 from the Indian Ocean at Lungalunga
Tuna mpaka mmoja wenye urefu wa karibu kilomita 800 kutoka Bahari Hindi kule Lungalunga na Horohoro kule Kilimanjaro hadi Masai Mara na Serengeti hadi Ziwa Victoria.
along Kilimanjaro, across the Masai Mara and Serengeti to Lake Victoria.
Mpaka huo si tu laini katika ramani. Mpaka huu unayaunganisha maisha yetu kama sehemu kubwa ya kibiashara, utamaduni na umoja wa kibinadamu.
That boundary is not merely a line on the map. It binds our destinies.
Sasa swala la wanaharakati katika nchi hizo mbili pia limejitokeza katika ziara hii. Katika kikao na wafanyabiashara Jumatatu jioni, Rais Samia Suluhu Hassan alitoa wito kwa Kenya na Tanzania kushirikiana kwa karibu ili kukabiliana na kile alichokitaja kuwa ni wanaharakati unaovuruga utulivu, akihimiza hatua madhubuti dhidi ya watu waliowatuhumu kutumia demokrasia kuchochea machafuko. Hivi karibuni Kenya na Tanzania zimekumbwa na ukosoaji kutoka kwa makundi ya kutetea haki za kibinadamu kuhusu hatua kali dhidi ya wanaharakati.
Tukaa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu wanaojiita nani hilo jina hao hao, eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this watovu wa adabu hao. Tusichague Watanzania au Wakenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Ndugu wa Tanzania, Wakenya wenzangu, maadui wetu sio wa Tanzania ama wa Kenya. Maadui wetu ni kukosa ajira, umaskini na kukosa maendeleo.
Sasa ili kulichambua kwa kina swala hili na umuhimu wake kwa mataifa haya mawili, tuungane mubashara na mchambuzi Godwin Gondwe, anajiunga nasi kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Gonde, kwanza hotuba ya rais wa Kenya katika bunge la Tanzania imekuwa na umuhimu upi?
Hotuba ya Rais Ruto imekuwa na umuhimu mkubwa sana kidiplomasia, hasa hasa ikionyesha dira ya mashirikiano kati ya serikali hizi mbili, lakini vile vile kukuza undugu na ujirani mwema kati ya Jamhuri ya Kenya na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ikionyesha vile vile nia ya dhati ya nchi hizi mbili kushughulikia matatizo ambayo wamekuwa nayo kwa lengo la maendeleo ya wananchi wa chini ili waweze kuwa na maisha bora.
Kama ulivyotaja tu hapo, swala la umoja na ushirikiano limejitokeza sana katika hotuba zote za viongozi hawa. Unadhani kuna nia ya kweli ya kuimarisha uhusiano huu kati ya mataifa haya mawili?
Kama ambavyo Rais Ruto ameelezea wazi kwamba jirani unaletewa na Mungu, sera za mambo ya nje za nchi zote mbili zinaelekeza namna bora ya kuishi na jirani huyo. Kwa hiyo nia imeanza kwanza kwa ziara kama hizi, kwa sababu ziara kubwa na ambayo inampa mpaka rais uwezo wa kulihutubia bunge ni kuonesha kiu ya kutaka kufanya mabadiliko. Kwa hiyo wameshaonesha vipaumbele vya maeneo ambayo wangependa kushirikiana. Sasa nani asonge mbele? Ni jukumu la watendaji sasa, kwa sababu wameshakisikia kile ambacho wakuu wa nchi wanakihitaji, basi kurudi kukaa chini na kuweza kuyatekeleza ili matokeo yaweze kuonekana katika siku za usoni.
Katika kuzungumzia hayo, tuangalie hotuba ya Rais William Ruto. Anasema chanzo cha vurugu za kisiasa ni ukosefu wa ajira kwa vijana, Mwenyeji wake Rais Samia anasema vijana hawa wanahitaji kuchapwa mikwaju. Hili linakaaje kidiplomasia lakini pia katika demokrasia?
Nadhani changamoto za Kenya na Tanzania kwa namna moja zinaweza zikawa zinafanana, lakini pia zikawa zinatofautiana, na ndio maana namna ya kuzishughulikia pia inaweza ikawa ni tofauti. Lakini tafsiri pia ya adui kama ambavyo Rais Ruto ameielezea na Rais Samia pia ameielezea inaweza kuwa tofauti. Rais Samia aliangalia kama ni adui wa nje ya nchi, lakini Rais Ruto alionyesha ni adui wa ndani. Kwa hiyo kidemokrasia, majiundo ya demokrasia ya Tanzania na Kenya ni tofauti, na ndio maana tunaona kwamba huenda zikawa ni kauli ambazo zinakinzana katika namna kuzishughulikia, lakini lengo lake ni moja, kwamba watu wanaunganishwa zaidi na umaskini na matatizo na ukosefu wa ajira kuliko tofauti zao za dini, makabila au itikadi za kisiasa. Kwa hiyo ipo haja ya kuwa na umoja wa kitaifa katika kuhakikisha kwamba matatizo haya yanashughulikiwa.
Lakini je, njia moja ya kuyashughulikia kwa hakika ni kuwapiga mabakora kama anavyopendekeza Rais wa Tanzania?
Nadhani kwenye Kiswahili labda kuchapwa mikwaju watu labda wanaweza kutafsiri ni katika kuwashughulikia vigumu, lakini nadhani ukienda kwa undani zaidi, nia ni kwamba kuwaasa labda vijana kuacha kufikiria au kuwa na mihemko katika kuchagizwa kufanya hawa wanayoyafanya, na badala yake kuona kwamba wakifanya hivyo kuna hatari ambayo inaweza ikawakuta hapo mbele.
Nafikiri Gonde, hata kama tunazungumza swala la lugha, kila mtu anajua alichokuwa anamaanisha Rais Samia kuhusiana na mikwaju. Sasa tuzungumzie kidogo bunge la Tanzania, baadaye litajadili hotuba hii ya Rais William Ruto. Unadhani itapokewaje na viongozi na wananchi wenyewe wa Tanzania?
Kwa Watanzania mara nyingi inakuwa ni rahisi zaidi kujadili jambo ambalo linaongelewa labda na mtu wa nje ya nchi au limetokea katika nchi jirani. Kwa hiyo ni imani yangu sasa wabunge wanaweza sasa kuwa wazi zaidi kuijadili hotuba ya Rais Ruto kwa uhuru, kwa uwazi, kwa mapana, lakini wakichukua yale chanya ya kujifunza ni namna gani ambapo Tanzania inaweza kujifunza kutoka Kenya, kwa sababu Jamhuri ya Kenya imepitia madhila mbalimbali katika makuzi yake, lakini mpaka sasa wameweza kuwa wamoja na kufikiria kusonga mbele. Na Rais Ruto katika hotuba ameweza kuonesha ni namna gani ambavyo nchi inaweza au kiongozi anapaswa kuwa ili kuweza kuleta umoja wa kitaifa. Kwa hiyo naamini kwamba watakuwa na uhuru wa kuijadili na wananchi wanaweza kupata walau chochote kitu cha kuweza kuwapa tumaini.
Shukran sana Godwin Gondwe kwa tathmini hiyo ya kina. Mahojiano hayo ndiyo yanayotukamilishia taarifa yetu kuu.
Unaweza kuchagua rafiki, jirani unapatiwa na Mungu. We share a border that stretches nearly 800 from the Indian Ocean at Lungalunga and along Kilimanjaro, across the Masai Mara and Serengeti to Lake Victoria.
Tuna mpaka mmoja wenye urefu wa karibu kilomita 800 kutoka Bahari Hindi kule Lungalunga na Horohoro kule Kilimanjaro hadi Masai Mara na Serengeti hadi Ziwa Victoria. Mpaka huo si tu laini katika ramani. Mpaka huu unayaunganisha maisha yetu kama sehemu kubwa ya kibiashara, utamaduni na umoja wa kibinadamu.
That boundary is not merely a line on the map. It